Uchaguzi wetu mpaka sasa hivi unaenda vizuri. Tumeanza hatua ya awali mpaka kufika sasa hivi. Tulianza kutafuta wagombea mbalimbali na tukawapata wagombea hao, na baada ya kupata wagombea tukaenda kwenye kampeni, na kampeni yetu zilianza tangu tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo kutoka tangu siku hizo mpaka leo ni takriban wiki tatu, mpaka leo ni wiki ya tatu. Na uchaguzi tunatarajia rasmi kuufanya tarehe 25 mwezi wa 8 2023. Hapa tunajifunza, lakini of course hili itakuwa ni jambo ambalo ni la msingi sana, kwa sababu siwezi kujua leo niko hapa na kesho siwezi kujua kesho wangu nitakuwa wapi. Kwa hiyo wito wangu kwa shule nyingine waige, ikiwa maanake wanalo kwenye shule zao, basi ni sahihi na waliendeleze, kwa sababu ni jambo zuri. Tunatengeneza waraia wema, raia wazuri hapo baadaye. Lakini kama shule nyingine hawana, basi ni jambo la msingi na waomba walianzishe, kwa sababu ni jambo la muhimu. Tuwatengeneza vijana wazuri, raia wema, vijana ambao watajitambua baadaye na kuja kuwa ni sababu ya kuweka viongozi bora, viongozi wazuri. Lakini pia wakati wa kufanya haya, wito wangu kwa hizo shule kupeleka maombi kwa ZEC ili waje wapate elimu kuhusiana na mambo yote ya uchaguzi na uongozi, ili pale siku ya uchaguzi wakifanya uchaguzi kuhakikisha kwamba wanafanya uchaguzi wao ukiwa wa huru na wa haki. Leo ni shule, lakini baadaye itakuwa ni serikalini.
Kwanza tunaanza kwa kuwashukuru ZEC kwa kutufuata Glorious Academy na kutupa mafunzo mingi ambayo tumejifunza kuhusu uchaguzi unavyoenda, tume zinavyoundwa na kadhalika. Tumejifunza mingi jinsi ya kupiga kura, matatizo ambayo yanatokea wakati wa kupiga kura, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuparticipate wakati wa kupiga kura, ni rais tunaweza kumchagua vipi, kiongozi yoyote kama mbunge tunaweza kumchagua vipi. Kwa hiyo tunaishukuru sana ZEC kwa kutufuata katika skuli yetu, kwa sababu kuna wanafunzi wengine tayari wameshafikia umri wa kupiga kura. Maana yake tukitoka hapa tunaenda kushiriki kupiga kura kwa sababu ni haki yetu na lazima tuitimize haki yetu.
And I've learned that leadership is one among the most important things that people must know or experience. And leadership education is also among the also important thing. Any place must have a leader who will guide them to achieve a certain goal or something that they want to achieve it. And we are so thankful and grateful for ZEC who have come here to our school to give us this important education about leadership and election. There are so many things that we didn't understand first, but today we have also asked many questions. And one among the questions which I was so excited to hear the answer is why the prisoners are not allowed to participate in the election, but to have got the answers from the ZEC people who have come here. And also they have told us, oh, they have make us learn and be so excited to participate in the election in school and anywhere, because an election is a participating election is our right.
Tukizingatia hili swala la uchaguzi, licha ya kwamba ni swala katika masuala ya taifa, masuala nyeti ya taifa ambayo uchaguzi wanafunzi wanajifunza watakapokuwa raia kuja kupiga kura, lakini pia katika process nzima ya masomo kwamba hii ni part hili swala, kuna topic inaitwa free and fair election ambayo inasomeshwa form 2, lakini hata wale wa advance kwenye GSE ipo hiyo topic. Kwa hiyo hii itawasaidia katika masomo yao, ili swala zima la mafunzo ambayo wameyapata yatawasaidia katika masomo yao, kwa sababu hii topic ya uchaguzi ipo katika masomo yao, lakini pia itawasaidia watakapokuwa raia hapo baadaye, kama raia wa nchi hii hapo baadaye, katika swala zima la kuimarisha demokrasia. Asante.